New Year. It has been quite a very long time since we met here in YOUTHSROUTE Show. Natumai kwamba umekuwa salama, natumai kwamba mwaka wa 2021 ulikiishia salama. Sasa hivi tunavyoingia 2022 in YOUTHSROUTE Show, we have a fully packed package just for you dear youths. Pale nje popote ulipo, lengo letu bado ni empowering youth for a better future. Kumbuka mie jina langu sijabadilisha, ila kipindi kirefu nikiwa mbali mtazamaji, nimekaa nje sana hadi nikaongezwa jina Papa. Kwa hivyo ukiniita Papa Sir Quinto sio tatizo wala shida. Kumbuka Facebook bado utatupata pale YOUTHSROUTE Show, Twitter ni @Wafula_Quinto, YouTube muhimu sana hapa ambapo makala haya yanakujia mbashara ni Sir Quinto. Na mpenzi mtazamaji, na jinsi unavyoona hii leo studioni tunaye mgeni ambaye ni msanii. Kwa wengi ambao mnafuatilia makala haya ya YOUTHSROUTE, si mgeni sana katika makala haya. Tulikuwa na yeye hapa wakati ambapo alikuwa ametoa wimbo wa Uinuliwe. Tena kuna wimbo ambao ameutoa tu wiki hii. Atakuwa hii leo anatueleza kuhusu safari nzima ya wimbo huu. Karibu sana kaka Nyakundi.
Nashukuru sana.
Nimeshasema jina lako, ila jitambulishe kwa mtazamaji ambaye anakuona kwa mara ya kwanza.
Asante sana Papa, ulisema unaitwa Papa.
Papa.
Sasa tutakuita Sir Quinto.
Karibu. Aha.
Asante, nashukuru sana kwa wale ambao wanatazama kwa mara ya kwanza. Huyu hapa anayezungumza ni Mr. Kelvin Nyakundi, mwimbaji wa nyimbo za Injili Kenya.
Naam.
Yeah.
Kaka Kelvin Nyakundi.
Yeah.
Kelvin Nyakundi, nakumbuka mwisho tukiwa na wewe ulikuwa umetoa wimbo Uinuliwe Bwana.
Exactly.
Labda kufikia sasa results ziko vipi? Outcomes za huo wimbo?
Yeah, nakumbuka tulikutana nawe mara ya kwanza ukifanya Uinuliwe Bwana. Wimbo unafanya fiti, unabariki watu sana. Na tunashukuru Mungu kwa sababu hilo ndilo tumeitiwa. Yeah.
Na hivi sasa kuna wimbo mwingine ambao umeutoa, ndio ambao hii leo tutakuwa tunauangazia.
Yeah.
Labda kwa kiufupi tu wimbo huo utatuimbia tu kwa kiufupi tu.
Yuko hapa Mungu wangu, yuko hapa fanye jambo, yuko hapa Mungu wangu, yuko hapa kuinue leo.
Hapo tu sasa tutakuwa tunautazama wimbo huo ila baadaye kidogo, mpenzi mtazamaji. Ila kaka Nyakundi, tunapoendelea labda tueleze tu mbona wimbo huo ukauita au mbona ukauandika wimbo huo yuko hapa.
Yeah. Asante sana Bwana Quinto. Unajua ukiwa mwimbaji lazima uwe mbunifu na lazima uwe na kile kitu ambacho ile ari ambayo inakupa reason ya kuandika huo wimbo. Hivyo nilipoandika huo wimbo nilikuwa mbunifu sana, nilikuwa na Roho Mtakatifu na aliniongoza vizuri sana. Ukiangalia nyimbo zingine ambazo nimeimba, nimeimba Uinuliwe Yesu, Ninahitaji Bwana, Unifunze Kuvumilia. Na ukiangalia hizo nyimbo zote kuna progress ambazo zinafanya.
Naam.
Ukiimba wimbo moja, ufunuo wa nyimbo nyingine unakuja.
Naam.
Kwa hivyo sasa niliona acha niipe huu wimbo wa latest kichwa, yuko hapa Mungu, kwa sababu nimeona akifanya mambo. Sasa nikiri kweli yuko hapa.
Labda umesema unapoimba wimbo mmoja unapata ufunuo wa kuimba wimbo mwingine.
Exactly.
Labda huu wimbo ambao umetoa wa Yuko Hapa, baada ya kuandika ama baada ya kuimba wimbo upi ndio ukapata ufunuo huu?
Nilifanya Unifunze Kuvumilia. Nakumbuka tulifanya interview na wewe.
Naam.
Unifunze Kuvumilia.
Aha.
So wakati niliambia Mungu nifunze kuvumilia, kweli nilimuona.
Naam.
Ikabidi sasa niseme Mungu yuko hapa, watu wamjue kweli Mungu yuko hapa. Yeah.
Labda wimbo huu umeuandika lini?
Nimeuandika ulikuwa mwezi wa 9, mwezi wa 8, mwezi wa 9, 10, 11 hapo.
Kisha audio ukatoa lini?
So audio nimeutoa, nimefanya audio December na nikafanya video December, nimeuachilia January.
Aha.
Yeah.
Labda kutoa huu wimbo wa huu wimbo wa Yuko Hapa, labda ule wimbo wa Unifunze, ulikuwa Unifunze Kuvumilia, baada ya kutoa video hiyo, labda kuna usaidizi ambao umehisi kutokana kwa wimbo wa kwanza ule Unifunze Kuvumilia, kuna usaidizi wowote ama kuna jambo lolote ambalo kutokana na huo wimbo limekusaidia katika kushuti huu wimbo wa pili?
Yeah. Yeah.
Aha.
Naweza sema ya kwamba ile video Unifunze Kuvumilia imekuwa ya baraka sana kwangu, kwa sababu ile ndio video nilifanya ya kwanza, na ukiangalia unaona progress yake jinsi ambavyo iko fiti sana.
Naam.
Ile ndio wimbo at least umejaribu kunitambulisha kwa watu, ndio wimbo ambao Nimeitwa my events kwa sababu ya wimbo, kwenda kuimbaimba place na hata kuhubiri maeneo tofauti tofauti.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
So that's the naweza sema ya kwamba wimbo Unifunze Kuvumilia umenifungulia milango kadhaa, na unapata ya kwamba ukienda kufanya administration sehemu fulani unapongezwa na unapongezwa vizuri sana, na ikanipa mvuto na motisha kufanya wimbo mwingine.
Mhm. Naam. Ehe. Aha.
Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba kutoa ule wimbo wa kwanza umekufungulia njia sana labda nimesikia katika wimbo huu umetumia methali pema usipopema tena.
Exactly. Yeah.
Labda mbona kutumia fani hii ya methali?
Nimesema Mungu yuko hapa, si ndio?
Aha.
Ndipo niteke hisia za binadamu na hisia za Wakristo na hisia za watu ambao wanasikiliza.
Mhm.
Lazima utoe kitu ambayo iko a bit different.
Mhm.
Lazima uwe mbunifu. Unajua si vyema kufanya vitu jinsi ambavyo watu wanavifanya. Sasa tafuta namna ambayo ni tofauti, ufanye vitu lakini viwe vya kuleta maana na kueleweka.
Naam. Mhm.
So niliona nikianza na hii methali niseme kweli, waaganao ndio wapatanao. Yawezekana tulikuwa tumepoteleana sana, lakini sasa tumepatana.
Mhm.
Tukiri ya kwamba Mungu yuko hapa. Na pema ni pema, usijapopema si pema tena.
Mm. Mm.
Msemo huo watu wengi, maybe kuna watu ambao wamesikiliza wimbo na wajijua kile ambacho message ambayo inapitishwa hapo.
Sasa tupe.
Yeah, acha sasa niwape.
Mm.
Kuna sehemu ambayo umekuwa pengine umeienda, na kuna sehemu nyingine maybe pengine ambayo hujakuwa umeienda.
Mm. Mm.
Pengine kuna kanisa fulani ama hujapata Mungu, ama kuna jinsi ambavyo umepata Mungu wewe kibinafsi.
Mhm.
Unajua kila mtu anajielewa jinsi ambavyo amepata Mungu. Sehemu ambayo hujaienda, ukienda siku ya kwanza huwa njema, lakini ukizoea haiwi ile njema jinsi ambavyo unatarajia.
Mm. Aha.
Kwa hivyo inafaa utafute kitu kingine cha kufanya ili ukitengeneze kiwe chema kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo kwa Mungu unapokuja huwa pema sana, na ndipo ukae kwa Kristo, lazima utafute kitu ambacho kitakusaidia kukaa kwa Kristo sana. Usipafanye tu pawe mahali pa kuzoeana pasikue pema tena.
Mhm.
So nikasema kwamba Mungu yuko hapa, tumepatana tena, tumkiri kweli yupo.
Naam.
Na ni ubunifu wa kuleta ustadi.
Mhm. Ndio maana ukaamua kutumia sijapopema. Ha, sawa.
Pema ni pema.
Mara ya mwisho tukiwa hapa katika makala ulizungumza swala la kolabo.
Yeah.
Labda safari tokea hapo hadi sasa hivi kunayo kolabo yoyote ambayo unapanga kufanya ama wazo lolote la kumtafuta mtu kufanya kolabo naye?
Kwa sasa
Mhm. Mm.
bado sijakuwa na mawazo kabisa ya kusema ya kwamba ninataka kufanya collab na mtu fulani, lakini unajua kila kitu ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Siku moja Mungu akipenda, na kila kitu na majira yake, pengine huwezi jua nini itatokea kesho.
Mhm. Mhm.
So tunatarajia tu ya kwamba kutoka kwa Mungu yote atawezekana. Iwapo hata collab inaweza kuja kesho, you never know wimbo ambao nitatoa next utakuwa na nini. Ndio maana nimekuambia you never know what will happen tomorrow.
Mhm. Sure.
So let us just hope in Christ.
Mm.
Tegea tu huko kwenye YouTube yangu na mambo yatakuwa yanatokea mazuri sana.
Mhm. Hapo tu penye umesema tuendelee tu kumsubiria Mungu, tuendelee kufanya nini? Labda tutarajie nini? Umeshatoa video ya yuko hapa, tutarajie nini sasa?
Yeah. Kwa sasa acha wimbo ubariki watu kwanza.
Aha.
Yeah, acha nione jinsi ambavyo unafanya na jinsi ambavyo unacheza huko kwenye YouTube na kila ambacho Mungu alikusudia mimi kuandika wimbo.
Mm. Mhm. Mhm.
Alafu next tu si wapo mnanitazama tu na tutajadiliana bado, kwa hapa tutaitana bado tujadiliane.
Bado tusubiri tu. Labda tunapokaribia kumalizia Kaka Nyakundi, wimbo huo ni YouTube pekee unapatikana.
Ya upo kwenye YouTube, lakini hivi karibuni kuna mipango ambayo naendelea kufanya.
Mhm. Mhm.
Yanataka nifike kwa registration office ya mambo na hii music, nihakikisha kwamba nimetengeneza platform za hiyo Amazon nini, Boomplay, na pia nimeregister Skiza Tunes muweze kuzipata huko.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
Labda Kaka Nyakundi, kuna kijana pale nje, manake wewe usanii mambo na kuimba umeanza mwaka uliopita au mwaka wa 2020?
Ya 2020.
Ulianza 2020, sasa hivi umefikia mahali ambapo umefikia. Kuna kijana pale nje ambaye anapania kuanza usanii lakini anahisi kwamba hana hela, anahisi kwamba hana pesa, hiyo inafanya kwamba anahisi kwamba hiyo talanta yake itakaa tu hivyo. Labda imekugharimu pesa mingi sana kufikia mahali ambapo ulipo.
Ya kweli kabisa nitasema kwamba mambo na mziki Na pia mambo na injili ni inahitaji sacrifice na gharama fulani.
Mhm. Mm. Mm.
Lazima pesa iwepo.
Mhm.
So mi naweza sema kwamba haijawa rahisi vile. It has not been very easy kufika mahali ambapo nimefika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati mwingine nimepata changamoto za kifedha, na yule kijana ambaye ako huko nje ananisikiliza, pengine unaweza kuwa unasema ya kwamba mimi sina kitu chochote, sina hata pesa yoyote, sijui jinsi ambavyo nitaanza na sina pahali pa kuanzia.
Mhm.
Nataka nikutie moyo.
Mhm.
Huyu unayemtazama hapa, unayemuona, siku moja hakuwa na kitu chochote kile.
Mhm.
Hata studio nilikuwa nimeandika nyimbo ndio, lakini sasa unashindwa nitaenda aje studio. Lakini nataka nikuombe uwe na imani, mtumainie Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na imani ya kwamba jambo fulani litafanyika, kwa kweli litafanyika.
Mhm.
Quinto, unapoamka asubuhi useme ya kwamba ninaenda shambani, utaenda. Na ukizembea ulale, bado utaendelea kulala, hautaenda.
Mhm. Utaenda.
Kwa hivyo ni kuwa na imani na kujimotivate.
Mm.
Ukisema ya kwamba nitapata leo 100, kwa kweli utaweza kuipata.
Mm. Mhm.
Kwa namna yoyote ile, kuomba, kuambia mtu akusaidie, kutafuta, kufanya kazi fulani, utapata hiyo 100 kwa siku.
Mhm. Mhm. Naam.
Na ukipuzilia utaipata.
Naam.
Kwa hivyo kuwa na imani, mtumainie Mwenyezi Mungu, omba.
Mhm.
Kile kidogo ulicho nacho, angalia jinsi ambavyo utafanya kikusaidie kufika kwenye studio. Enda hata kwenye studio kwa imani.
Mhm.
Ambia producer nataka nifanye wimbo. Jinsi ambavyo nilienda na sikuwa na pesa.
Mm.
Nikakuwa na imani ya kwamba nitarecord song na nitaifanya na hii Wednesday itakuwa imekamilika.
Mm.
So nilienda tukafanya song. Nilikuwa nimejitahidi pia, na unapokuwa na imani pia lazima ujitahidi tahidi pole pole.
Naam, naam.
Create WhatsApp groups, kutengeneza watu waweze kunisupport, na iliweza kuwa ya fanaka kweli.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba ni marafiki sana.
Marafiki walinisaidia sana, wazazi walikuwa wa muhimu sana, relatives walinipea support mzuri sana, na nawashukuru sana popote pale walipo, hata wakinitazama.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu awabariki sana.
Mhm.
Yeah.
Tukupate vipi mtandaoni?
Kwenye mitandao mimi najiita Mr. Kelvin Nyakundi, the Gospel Minister. Hapo ni kwenye YouTube utanipata.
Mhm.
Na pia kwa Instagram nipo Gospel Artist Kelvin Nyakundi, na mitandao mingine Facebook Kelvin Nyakundi Evangelist, na pia TikTok niko huko.
Mhm. Mhm.
Kuna clips ambazo mimi hufanya za kuencourage na kumotivate vijana. Najiita Kelvin the Artist. Mungu awabariki sana. Fika pale tuweze kujumuika pamoja na kuweza kusaidiana.
Bwana Nyakundi, kabla hatujamalizia, kuna haya madai ama hili jambo ambalo hutokea, unapata mtu anaanza na miziki za Injili, kisha baadaye anakuja anasema nilipewa hiki kipaji na Mungu kama biashara, anaachana na Injili, anaingia na hizi miziki zingine za kidunia. Labda wewe unaweza sema aje kuhusiana na hilo jambo?
Mimi naweza sema ya kwamba ukiwa na imani na Mwenyezi Mungu na ujue ni nani alikupa hicho kipaji, huwezi muondokea Mungu, huwezi fanya vitu ambavyo havistahili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa hekima na maarifa.
Mhm.
So iwapo uko na maarifa ya neno la Mwenyezi Mungu na kila anahitaji, huwezi angamia kwa sababu Mungu ametupa uhakikisho.
Mhm. Mhm.
So mi naweza sema ya kwamba kwangu kibinafsi nina msimamo wangu, ninajua kila ambacho ni kizuri na kila ambacho ni kibaya siwezi fanya.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo unaahidi kwamba wewe ni Injili mwanzo hadi mwisho. Asante sana Bwana Nyakundi kwa muda wako. Ninashukuru sana. Mpenzi mtazamaji, wimbo unaocheza ndio wimbo wake Nyakundi. Tutakuwa tunautazama kifupi baada ya makala, ila kabla ya hapo acha Nyakundi anifunze jinsi ambavyo tunaucheza wimbo huu. Kumbuka makala ni YOUTHSROUTE Show, mpenzi mtazamaji, kila siku ya Ijumaa saa 4 hadi saa 5 ndani ya YouTube channel ni Sir Quinto. Wengi wananiita Papa Sir Quinto, lakini sio neno, haina maneno. Wacha sisi tukule burudani hapa, tukutane tena wakati ujao. YOUTHSROUTE Show, empowering youth for a better future.
Waaganao ndio wapatanao, tuliagana ufukweni, tunapatana sasa mwambani, tukisema yuko hapa, pema ni pemu, sijapo pema tena, ukipema si pema tena, wanavyosema wajuzi wa maneno, yuko hapa Mungu wangu. Waaganao ndio wapatanao, tuliagana.